Je, ni mara ya kwanza kuwepo katika channel hii ya YouTube? Ni mara ya kwanza kusearch jina Chris Mauki au Dr. Chris Mauki katika YouTube? Kama ni mara yako ya kwanza, basi nikuombe bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe cha rangi nyekundu ili uweze kuwa mmojawapo wa members wanaofaidika kila siku na vitu ambavyo ninavifundisha. Kama sio mara yako ya kwanza, naomba nikushukuru sana kwa sababu ya kufanyika baraka kwangu, lakini vile vile moja wa familia hii ambayo kiu yake kubwa ni kujifunza. Vitu ambavyo unaweza kufaidika katika channel hii ni topics na mafundisho mbalimbali ya maeneo ya mahusiano, malezi, ndoa, familia pamoja na maendeleo binafsi au personal development. Ninaomba leo uniruhusu nikufundishe topic ambayo ina mlengo wa kimahusiano inayosema dalili 5 kwamba unateswa na hofu ya kuachwa. Dalili 5, 5, 5 ya kwamba ndani yako unateswa na hofu ya kuachwa. Watu ambao wanateswa na kuachwa ni watu ambao wakati wowote wako kwenye mapenzi lakini wanahofia wanaachwa. Anaweza hata akaota ndoto ameachwa. Anaweza akamuuliza mpenzi wake, hivi utakaa na mimi kweli? Anaweza akawa na wivu mkubwa kwa sababu anaogopa ataachwa. Watu wa namna hii, bahati mbaya, mara nyingi hawawezi kukaa kwenye mahusiano na mapenzi muda mrefu kwa sababu hofu hii hudevelop au huzalisha tabia fulani fulani ambazo mwenzake, mpenzi mwenzako, ni ngumu sana kusurvive, ni ngumu sana kuweza kuzivumilia muda mrefu. Kwa hiyo utajikuta watu wenye tabia hii wanaendelea mara kwa mara. Sasa kumbuka, mara nyingine hofu hii sio kitu umechagua au umechukua application form uka apply. Mazingira mbalimbali kwenye maisha yako yanaweza yakachangia ukajikuta wewe umekuwa na hofu hii. Sasa utajitambuaje ya kwamba una hofu hii? Au utamtambuaje mwenzako, mpenzi wako, kwamba ana hofu ya kuachwa? Dalili hizi 5 zitakusaidia. Dalili ya kwanza, unapenda sana kuingia katika mahusiano kwa kasi kuliko kawaida. Yaani manake you love too speedy, you love very fast. Watu wengine wanapenda ndio, na kupenda ni kawaida, lakini wewe kupenda kwako ni kwa kasi, ni kwa kukurupuka kuliko kawaida. Huna muda wa kufikiria, huna muda wa kuuliza, huna muda wa kusubiri, huna muda wa kuchunguza. Ukiingia kwenye mahusiano siku mbili, mmeshafanya seksi, mmeshaenda hapa, umeshaenda kulala kwake, umeshataka kulala huku. Unapenda kwa kasi sana. Yaani mtu akiwaona mmependana kwa wiki moja, anawafikiri mna miaka miwili. Ya kwanza. Ya pili, una ugumu ndani yako wa kumwamini mpenzi wako. Una ugumu. Kuna ugumu ndani yako. You struggle to trust him. You struggle to trust her. Unapata shida ndani yako. Sio kama hupendi, unapenda, unatamani, lakini kuna mazingira mengi ambayo unapitia ambayo yanafanya doubt yako kwake inaongezeka. Fahamu, tabia hii inaweza ikamkatisha tamaa au ikamfanya mpenzi wako akaona kama mimi siaminiki hivi, nitaaminika lini? Mimi nahisi hii siwezi. Akakata kamba, akaondoka, ukampoteza. Dalili ya tatu, unaparamia watu bila kuchunguza. Sijasema unawafuata, unawaparamia. Kuparamia maana yake you don't observe nothing. Huulizi chochote. Huna haja ya kufuatilia background yake, marafiki zake, aliwahi kuwa na mahusiano, ana mahusiano, ameoa, hajaoa. Baadaye ndo unajikuta nimekuja kugundua ana mke, nimekuja kugundua kumbe ana mpenzi, ana boyfriend mwingine. Kwa nini? Kwa sababu unaparamia, unaparamia bila kuchunguza. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, unapenda kumcontrol sana mpenzi wako. You become a dominant, you become a controller.
Wewe ndio umeshika remote yake. Utataka afanye vile vitu unafanya wewe, unataka wewe aende kule ambako unataka wewe. Kama una ratiba ya wewe kwenda sehemu, basi lazima aende na wewe, au akupeleke au akusindikize. Vitu vya kwako lazima. Na kumbuka, tabia hizi au dalili hizi zinaweza zikaonekana kwa mtu ambaye hajaolewa, hajaoa au ameoa, ameolewa. Wako watu wengine wako kwenye ndoa, lakini ndani yao wana hofu ya kuachwa. Na dalili ya tano, mara zote hisia zako unaachwa. Mara zote hisia zako ndo amevunjika. Mara zote hisia zako ameondoka. Mara zote. Kwa hiyo unakuta hata marafiki zake wa kike au wa kiume, you're not comfortable at all, kwa sababu unaona kabisa anavyokuwa karibu nao atakuacha. Anaweza kusema anasafiri, you're not comfortable kwa sababu hujui atakutana na nani kule. Mara nyingine hata ndugu zake utake awe nayo close sana, kwa sababu hujui watakuconnect au atamconnect na nani. You become extremely insecure, extremely uncomfortable, extremely jealous. Dalili hizi tano ukiziona, fahamu kabisa ndani yako au fahamu kabisa mpenzi wako anateswa na hofu ya kuachwa. Unaweza ukajiuliza, nafanya nini ili nitoke katika hofu hii? Ushauri wa kisaikolojia utakusaidia sana. Unataka kupata ushauri kutoka kwetu? Unataka kupata ushauri kutoka kwangu? Namba 0713 40 71 82, 0713. Na namba hizo zitakuwa zinaandikwa hapa chini, 0713 40 71 82. Usitume message, piga. Ukisema shida yako au ukisema uhitaji wako, utatumiwa message ya namna ya kupata ushauri, uwe ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Unapitia vitu kama hivi na unatamani kushare ushuhuda wako, basi niandikie katika chat box hapa hapa YouTube. Nitasoma ujumbe wako, nitasoma ushuhuda wako na nitakujibu. Huwezi kujua kuna mtu mwingine anaweza akafaidika sana na ushuhuda wako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.